Muda wako unaotumia kwenye kuomba unatueleza ukija kupokea unapokea kitu chenye ukubwa gani. Kama unatumia dakika 5 kwenye kuomba, manake hata utakachopokea hakiwezi kuwa na ukubwa zaidi ya dakika 5, hakiwezi. Kwa nini watu wote waliofanya makuu kwenye dunia ni watu ambao walikuwa watu wanaomba kwa viwango vikubwa? Maombi yao yalikuwa sio tu Baba Mungu niko mbele zako niinue Bwana. Maombi yao yalikuwa ni Baba, katika jina la Yesu, nafahamu unayo ajenda duniani na huwezi kuja wewe, niko hapa nitumie. Sasa mtu anaomba hivyo tayari muda wote anajisogeza kwa Mungu, yuko hapa anapatikana kwa Mungu muda wote ili atumiwe. Wewe unamwambia Mungu nitumie, lakini akikutaka saa 3 kamili kanisani haupo. Unamwambia Mungu nitumie, lakini akikutaka kwenye mkesha haupatikani, umepishana. Unamwambia Mungu nitumie, akikutaka kwenye ibada za katikati haupatikani. Sasa Mungu anakutumia saa ngapi? Wapi? Kwa sababu hujui saa ngapi atakuita akutumie, hujui. Umjue unayemuomba. Pointi ya pili, ibada ya sifa kabla ya kuomba chochote. Jina lako litukuzwe. Huo ndio muda wa kumpa Mungu sifa zake. Mungu kumweleza Mungu ukuu wake, kumweleza Mungu namna ambavyo anaweza akafanya vitu vikubwa kupitia wewe, namna ambavyo Mungu ametembea na watu wengine. Mweleze, mwambie, yani Mungu mimi nakujua, ili mimi nakujua wewe si yule ambaye ulimuinua Petro. Petro ambaye alikuwa ni mvuvi wa samaki, wewe Mungu ulimuinua mpaka kivuli chake kinaponya wagonjwa. Mungu mimi nakujua. Kwa hiyo sije kuomba tu kwa sababu nimekusikia. Nimesikia habari za watu, lakini nimesoma. Wewe si ndio Mungu ambaye ulimfuata fulani? Na mimi nakuomba wewe. Ndio muda wa kuomba sifa zake Baba. Huu sio muda wa kupeleka chochote cha kwako. Una mtoto na shida, mwache. Kazini kuna shida, acha. Huu ni muda wa Mungu tu kumpa sifa zake. Wewe Mungu una uwezo wa kufanya mambo makubwa. Ukiamua leo hii Tanzania kuigeuza ikawa kisiwa ndani ya dakika moja, inawezekana. Ukiamua leo hii kufanya jambo lolote dunia ikakujua wewe ni Mungu, inawezekana. Ni Mungu ambaye anakuita sasa katika jina la Yesu. Bwana, tazama kwa ajili yangu, niko hapa Bwana, sitaki kuishi maisha ya hasara. Niambie nini ambacho nataka kufanya kwenye maisha yangu, niko tayari. Mungu akiona kila siku, kila siku, kila siku, kila siku, najua ya umedhamiria. Lakini leo umeomba, kesho sasa nasubiri maombi yale yale, ili sasa atembee na wewe umedhamiria, unampelekea mengine. Jana alimwambia tembea na mimi Bwana, kesho anamwambia Baba biashara yangu. Mimi nisubiria ajenda ile ile tuimalize kwanza. Unataka biashara tena saa hizi? Amepokea biashara, maombi ya biashara, ndio kwanza anafanyia kazi hawa ya biashara. Hajakaa sawa, unakumbuka kumbe mpaka sasa niko single. Kesho kupiga magoti, Baba naomba unipe mke, Baba naomba unipe mume. Ndio kwanza anafanyia kazi na hilo, hajakaa sawa. Umesikia baba yako ni mgonjwa, mama yako ni mgonjwa, shangazi yako, ndugu yako. Baba, katika jina la Yesu, kwa baba ya ndugu yangu wewe Bwana, naomba umponye. Maombi yanakuwa ni mengi mbele za Mungu. Mungu anasema wewe hujielewi. Hebu waza, unaenda kuomba kazi. Leo umekuja, jamani habari za hapa salama. Naombeni kazi. Haya. Kesho tena pale pale pale. Jamani, unaela kula hapa? Haya, wanakupa, unaondoka. Jamani, mnamjua fulani na shida, namba yake. Lakini kila ukienda, jamani, ile issue ya kazi vipi? Ile issue ya kazi vipi? Ile issue ya kazi vipi? Unajua jamaa anamaanisha. Si ndio? Mungu akipitia leo maombi yako mengi unayoyaomba, anaona nini? Ataona maombi yale kila siku. Bila sema Yesu akaomba mara 4 ombi moja, Baba ikiwezekana kikombe kiniepuke. Mara ya kwanza akaomba tena, Baba ikiwezekana, mara ya kwanza, mara ya pili. Na sio mara isha, kuna mengine mengi. Nasemaje? Aliomba ombi hilo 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 hilo. Wewe lako leo hili, kesho hili, kesho kutwa hili, kesho kutwa lile, halijajibiwa mpaka lingine. Wingi wa maombi unamfanya Mungu ajue wewe hujui unachokitaka. Sio yote tunatakiwa tupelekee Mungu, mengine ni ya kwetu sisi wenyewe, kwa sababu ametupa nini? Akili. Swala utakula nini ameshakwambia usiniletee, akili imekupa. Na hata ndege wanakula na hawalimi. Wewe una akili timamu. Swala kula unahitaji nini? Najua unahitaji kula, ila shughulika, mimi nitabariki kazi ya mikono yako. Wewe ukipiga magoti, Bwana, kwa habari ya kula. Haya. Kwa hiyo maombi yako wewe ndio anaofanya Mungu akujibu au asikujibu. Kwa sababu gani? Ukiyafuatilia utajua. Kuna maombi ambayo tumeyaomba mbele za Mungu bila kujua kwamba ni kizuizi cha Mungu kutujibu maombi yetu ya jana. Leo umeomba kitu fulani, Mungu anataka uende na kile kile tena, unapeleka kingine, anaona hataki ya kuwa serious. Kutembea na Mungu na faida, hasa kutembea na miujiza. Okay, unaanza maombi ya kuomba Mungu akupe achilie neema sasa kutembea katika miujiza. Unaomba, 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 hapo katikati unakumbuka unafundishwa somo lingine, ujasiriamali. Ukiwa na hela utasapoti kazi ya Mungu, Mungu atazipokea sadaka zako kama Kornelio. Nasema okay, Baba, katika jina la Yesu nipe mtaji Bwana, nifanye biashara ili Kazi yako. Mungu anasema mimi nilijua tuna dini ile ya jana, kumbe wanakuja na nyingine tena. Kwa hiyo ya jana tunaiacha. Mungu anaiacha hadi na hii. Kesho anakuja na nyingine, anaacha tena hadi na hii. Biblia inasema leteni hoja zenye nguvu, maana yake hiyo hiyo moja ikazie mpaka Mungu aijibu kwanza. Ikishajibiwa tupeleke nyingine. Kwa hiyo kwenye ibada ya sifa hapo upeleke ombi lako. Hapo namweleza Mungu ukuu wake, matendo yake, kumwambia kwamba unamjua. Unamjuaje? Umemsoma habari zake, umekaa na watu waliotembea naye, wamekusimulia. Pengine umeona kwenye rafiki yako alikuwa mgonjwa akapona. Kwa hiyo ukimwambia Mungu najua wewe Mungu unaponya, husemi historia, unajua kweli uliona au ulisikia au ulisoma. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Nani akatimiza mapenzi ya Mungu hapa duniani? Ni wewe na mimi. Kwa hiyo kuna mapenzi ya Mungu hapa duniani, inabidi wewe na mimi tuyatimize. Lakini hatuna utayari wa kuyatimiza haya mapenzi ya Mungu, hatuna. Na unajua kama hatuna utayari, angalia jinsi tulivyokaa. Yaani angalia tulivyokaa, tumekaa kinyonge, tumekaa kana kwamba hatujui Mungu tunayemwabudu, tumekaa tu, yaani ni mradi tupo. Hatari sana kumwendea Mungu akupe chakula cha kufaa wewe kwa miaka mingi, kama Mungu anajua huwezi kukaa na watu kwa karibu yako. Maana yake chakula kingi hakitakuja, ni cha kwako tu peke yako. Kwa kama ulipeleka hoja nyingi mbele za Mungu, Mungu anaangalia wewe, nilipokuwa nakuhitaji hemani mwangu ulikuwepo? Sikuwepo. Wakati nataka kufundisha namna ya kutembea na mimi kwenye eneo fulani, ulikuwepo? Sikuwepo. So nataka nikupe level, lakini namna ya kwenda wewe kwenye level hujafuatisha mafundisho, huwezi kwenda. Utupe siku kwa siku riziki yetu. Riziki ni nini? Watu wengi wanaweza kusema riziki ni chakula. No, riziki sio chakula. Riziki maana yake ni vitu unavyovihitaji katika kutimiza mapenzi ya Mungu hapa duniani. Kwa hiyo utupe leo riziki zetu au utupe siku kwa siku riziki zetu, maana yake katika kutimiza mapenzi yako duniani kuna vitu tunavihitaji. Kwa mfano kama mimi, ili nitimize mapenzi ya Mungu hapa duniani, nahitaji microphone, nahitaji speaker, nahitaji kinanda, nahitaji drums, nahitaji watu, nahitaji viti, nahitaji jengo. Kwangu mimi hiyo ni riziki kwenye kazi yake hapa. Wewe unaambia Mungu unipe leo riziki yangu, haya ikusaidie kwenye kutimiza mapenzi yako duniani. Huna mapenzi yoyote ya Mungu unayoyapasiu. Alafu nataka riziki akupe. Riziki za nini? Yaani wewe nimekuajiri kwenye kampuni, ukiniomba vifaa vya utendaji kazi ni haki kukupa. Wewe sijakuajiri au nimekuajiri au kazini, lakini nataka nikupe vifaa vya kufanya ile kazi, nitakupa. Kwa riziki sio chakula. Riziki ni vitendea kazi kwenye eneo ambalo Mungu amefanyaje? Amekuitia. Utupe leo, tena sio siku moja, siku kwa siku. Maana yake Mungu hakupi vyote. Baba, katika jina la Yesu nataka nikaponye. Sasa Bwana achilie upako kuponya, upako. Siku kwa siku. Maana yake leo utapewa watu 10 hao hapa utawaponya. Kesho kwenye 20 hutumie nguvu ya jana, unapewa ya siku ile tena. Jana uliombea kipofu hakupona, haikuwa riziki ya siku ya kipofu. Ilikuwa riziki ya mtu mwenye shida ya nini? Ya tumbo. Wewe nyumbani kwako una watoto wawili, lakini unataka Mungu akupe chakula cha watoto 6. Mungu atakupa? Utakuwa ni mlafi, maana unakula sana wewe. Riziki ni vitendea kazi utakavyovihitaji kwenye kutimiza nini? Mapenzi ya Mungu hapa duniani. Nikasema mimi riziki yangu ni kutimiza mapenzi ya Mungu, sio tu chakula pekee. Maana riziki watu wanasema Mungu mtoa riziki ni Mungu, leo nimepata riziki kidogo. Riziki maana yake ya chakula. No, hiyo ni lugha tu iliyotumika, lakini inachomaanisha ni kwamba ni kila kitu utachokihitaji kwenye kutimiza mapenzi ya Mungu hapa duniani, ikiwepo mavazi, chakula, usafiri, nyumba na vingine vyote. Sasa ukiona upewi, haufanyi chochote cha kimungu, kwa hiyo ombi halikuhusu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako lifanyaje? Litakaswe. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama wapi? Tatu. Yaani anasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani. Mstari unaofuata, ili mapenzi yako yatimizwe hapa duniani, unipatie vitendea kazi vinavyotosha mimi kuyafanya mapenzi ya Mungu. Sasa mtu yoyote ambaye anacho kitu cha Mungu anakifanya, anayo haki ya kwenda mbele za Mungu kuomba vitendea kazi. Kama hauna jambo la kimungu unalolifanya ambalo ni mapenzi ya Mungu kwako, Duniani. Kuomba riziki kwa Mungu ni sawa na kuomba rasilimali au vitendea kazi ambavyo hauna pa kuipeleka. Kwa Mungu hawezi kujibu hayo maombi. Kwa nini? Nikupe upeleke wapi? Ndio Mungu umeomba hiki, umeomba hiki, Mungu anakuangalia wewe, nikupe hiki kitu upeleke wapi? Upeleke wapi sasa? Huna pa kupeleka hiki kitu hata kikupatia, huna pa kupeleka. Mungu Baba, niko mbele zako, nimeona dada fulani juzi umemuinua, umempa mume. Na mimi Bwana, naomba unipe mume. Yule nimempa mume, kuna kazi nataka akafanye na mume wake. Wewe kazi yako wewe haihitaji mume, inahitaji kufanya mwenyewe. Kwa sasa mume sio riziki yako. Kwa sasa wewe nitakupatia, fanya kwanza. Kwa hiyo ukikifanya hicho nikawa nimekifanya, nitakupatia vingine, pengine na mume sasa nitakupatia. Sasa wewe mwenzako amepewa mume, ghafla anashangaa anaambiwa okay, amepewa mume kwa sababu labda Mungu anataka akiwe mama mchungaji, lakini mama mchungaji bila labda yeye ndio amemuita, yani Mungu ndio amemuita mwanamke. Alafu hawezi kuwa na ujasiri wa kusimama akasema mimi ni mtumishi wa Mungu wa kike bila mume. Kwa hiyo akaomba Mungu, Mungu kwenye utumishi wewe uliitia, nahitaji kuwa na mume ili niwe na ujasiri wa kuhudumia hata watu wenye ndoa zao. Mungu akampa riziki ya nani? Ya mwanaume, ili mapenzi ya Mungu afanyaje? Yafanyike. Kwa mwanaume hajaitwa kuwa mchungaji, lakini Mungu amemuita mwanamke kuwa mchungaji. Ila ili mwanamke awe jasiri kusimama kama mama mchungaji, lazima awe na mume. Mungu anampa mume wa kumtia nguvu pale. Kwa hiyo akienda kwa kikwazo kwenye huduma, akirudi nyumbani anaambiwa usijali mke wangu, haya yatapita, tutakuwa sawa. Huduma itakuwa sawa, huduma itainuka. Mungu anampatia mtu wa kusapoti nini? Huduma. Wewe sasa umeitiwa na Mungu uende tu ukahubirie, labda tuseme wadada poa au kwenye madanguro huko, ndio Mungu alichokuitia mfano tu, ndio injili ambayo Mungu amekupatia wewe. Nenda kahubirie madada poa, ndio Mungu alichokupatia wewe. Huendi kuhubiria wale madada poa, hata ukiwaona unaonea aibu, huwezi kuwaambia waache dhambi yao. Alafu sasa una rafiki yako ambaye labda mmebahatika kwenda kwa mtumishi fulani mkaombewa, yeye alikuwa tayari na maombi yake muda mrefu, ghafla Mungu akamjibu la kwake. Wewe sio ukirudi, Bwana, nimeona umemjibu la fulani, nami Bwana naomba nijibu kama ulivyomjibu Sister Joy. Sister Joy alikuwa na ajenda mbele za Mungu kwamba Baba, nipatie mume niweze kutumikia vizuri. Nimeona bila mume siwezi kutumikia vizuri, nimejiona mimi mwenyewe. Ujasiri wangu mimi uwe katika mume wangu. Mungu akasema okay, ndivyo ndivyo navyotaka. Ili umtumikie vizuri unahitaji mume. Okay, mume huyu hapa. Sister Joy sasa anapewa mume kwa kuwa tayari na kitu ambacho amepeleka mbele za Mungu cha kutimiza mapenzi ya Mungu akiwa na nani? Na mume. Wewe Sister Rose, huna ajenda inayohitaji mume. Uliopewa hahitaji mume. Umeangana mume Bwana, mume Bwana, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Mume Bwana, mwisho wa siku unaona mume hamna, basi mtoto ndio ile unaruka hatua. Una mume unataka kupewa nani? Mtoto. Kwa nini? Kuna makosa uliyofanya kwenye kuomba. Umeomba riziki ambayo haihitajiki kwenye kutimiza nini? Mapenzi ya Mungu. Kwa kumbe Mungu anatupatia riziki za kutusaidia kufanyaje? Kutimiza mapenzi yake hapa duniani. Na hizo riziki si tu chakula. Chakula ni sehemu ya hizo riziki, kwa sababu huwezi kutumika kama huli. Lakini nyie riziki mmechukua nini? Chakula. Mtu akisema tu nimepata riziki, yaani watu wale wanawaza nini? Sio kila maombi Mungu atayajibu. Hapana, Mungu anajibu maombi ambayo yanasupport nini? Elewa. Sio kila maombi Mungu atafanyaje? Atayajibu. Sio. Mungu Baba, naomba unipatie kazi. Nimekupa kazi ya kuhubiri Injili, umeshindwa kuifanya. Unataka nikupe kazi hii leo kupa kuhubiri Injili, umekataa kuifanya. Unataka nikupe ya kufanya uwe busy tena uwe mbali na mimi zaidi. Haya, omba kazi. Mwaka mitatu kazi hakuna. Umeanza kuhubiri Injili, unashangaa na kazi hii hapa. Hey, yaani Mungu wa ajabu, nimeweza kutumikia Mungu na ananipa na kazi. Mwanzoni ulitakiwa ufanye kazi ya Mungu. Alafu vitendea kazi kwenye kazi ya Mungu ni pamoja na kazi yako wewe upate fedha. Huwezi kufundisha vitu mahali, tafuta, nenda hata YouTube katafuta, hakuna. Huwezi kufundisha vitu hivi, ni Mungu anatupa na anawapendelea, viwasaidie. Lakini najua hata kama baada ya hapa hamna mtu atakayeomba, najua Jumapili tutakutana tena hapa na fundisha kingine kipya ambacho hiki cha kwanza nikifanyia kazi. Kinachofanya watumishi wa Mungu ni tofauti kabisa na washirika wao. Sio kwamba eti Mungu wa mtumishi ni mkubwa kuliko Mungu wa mshirika. No, mimi nasema hali ya kuhani ndio hali ya nani? Ya watu wake. Kwa hiyo hali ya watu wa kuhani, yaani maana yake mtu akikuona wewe atakiwa ameniona mimi. Yaani anamwona mama mchungaji alivyo, anajua tu kama mama mchungaji kwa hivi, maana yake baba yake atakuwa kwenye level hii. Kwa nini tuko tofauti? Tuko tofauti kwa sababu gani? Majukumu anayoyafanya au wajibu wa mchungaji wewe haufanyi. Mimi nikitoka hapa Sasa nitamshukuru Mungu kwa ajili ya chakula cha leo na nitakifanyia kazi nione ni kweli hivi Mungu ni kweli Bwana ametufundisha na mimi pia nimefundishika. Ni kweli nitafanyia kazi. Wewe sasa. Na wakati mwingine Mungu anawapa mifano dhahiri hivi, mifano hivi dhahiri kwamba mifano hii hapa, oneni, oneni mifano hiyo ya wazi. Lakini tunajifanyaje? Tunafanya vipofu, hatuoni. Baba, katika jina la Yesu, tunaomba tu fedha ya ujenzi ya Bwana. Tupatie fedha ya ujenzi ya Bwana. Mungu wa mbinguni anasema fedha ya ujenzi hii hapa. Baba, naomba nipatie fedha nyingi nyumba yangu. Nikwambiaje? Jenga kwanza nyumba yangu mimi. Alafu ukijenga ya kwako, nitakupatia na jenge ya kwako. Ya Mungu hujajenga, unataka ya kwako. Mungu anasema jenga. Nataka nyumba za kupanga mpaka Yesu anarudi. Mpaka Yesu anarudi. Kwa nini? Alikuambia ujenge ya kwake kwanza, ulijenga? Najua cha Mungu kikienda na changu kitaenda. Cha Mungu kisipoenda, cha kwangu kama nikipeleka hakina utukufu kwa Mungu. Kwa hiyo siku umejenga nyumba lakini hata huna raha kuikalia. Kwa hiyo kuna watu wamejenga nyumba nzuri lakini hata hawana raha. Usiku mzima lakini yuko tu juu juu na anakesha. Sio kama hapendi, akilala anakimbizwa. Yaani mtu amelala anaona anakimbizwa, anaona nyumba inaelea kwenye maji, hana raha. Kwa hiyo yuko tu namna hii. Muda wote. Muda wote yaani anakesha. Asubuhi ndio kidogo kwenye akipelewa na kwa kwenye kochi. Ndio kidogo. Na amejenga kwa gharama kubwa. Kwa nini? Mungu alishakumwambiaga wewe fedha zako hizo peleka kwa mtumishi wa Mungu ajenge kazi ya Mungu kule. Akajifanya mjanja. Jamani, muda wa kutoa sadaka za ujenzi, mimi na milioni 10 kwenye account. Mtumishi 50,000 namtosha, 100,000 namtosha. Akaweka. Mungu akasema okay, tumia hizo zinazobaki kujenga ya kwako. Unajenga na usingizi hakuna. Sio siri, ipo kwenye kitabu cha Hosea. Hosea imeandika hapo. Wewe si mjanja. Jenga nyumba yako. Jenga. Tuone kama utailala hiyo nyumba. Mungu anasema. Maana yake nyumba umejenga lakini kuilala tu ni mateso. Watu wanasema hivi, mtumishi, mimi sina usingizi. Nina nyumba nzuri, kitanda kizuri, inchi 8 godoro. Maana yake yani hamna mbao. Ni sponge 8, 12 inchi. Maana yake mbao na alipo kuna umbali huu. Lakini usingizi hakuna. Kwa nini? Hosea anasema mlipoambiwa mkajenge nyumba yangu, mlipuuzia mkajenga za kwenu. Mungu anasema tuone sasa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anatoa riziki ikusaidie kutimiza mapenzi ya kwake duniani. Na akiona mapenzi ya kwake yanatimizwa, ndio anakupatia na wewe ambao anajua unavihitaji wewe. Vinaweza kama hata havimsaidii Mungu chochote, lakini unavihitaji wewe ili mapenzi ya Mungu yaende. Kwa mfano, Mungu akinipa mimi suti nzuri, Mungu afaidiki, Mungu apendezi. Sisi tukiangalia hapa nikapendeza na suti, nikasema jamani, Mungu leo amevaa nyekundu, mnaonaje? Mungu leo amevaa suti ya black, mnaonaje? Inaweza ikatokea. Never. Mungu hawezi kuvaa suti. Lakini Mungu anajua ili kazi yake nipeleke vizuri, nijisikie raha, nipige kitu cha nini? Cha suti. Kwa hiyo atanipa suti sio kwa sababu inamsaidia yeye, inasaidia mimi kutimiza mapenzi ya kwake. Tatizo la watu wengi ni kwamba hatumjui Mungu na hatuna utayari wa kumjua. Tunaishi na Mungu kama Mungu mgeni kila leo. Wakati anakuwa mgeni kwako, unapompokea ni Mungu mgeni. Unapomjua zaidi anakuwa wa kwako. Unao uwezo wa kuishi naye, unao uwezo wa kuongea naye, ukapanga naye mipango, unaona kwamba lete hoja. Mgeni hawezi kuleta hoja akishakuwa wa kwako. Mnapanga mipango. Sasa hivi kwenye vichwa vyenu hapa naongea ukweli mbele za Mungu. Tukiweka skana, tukiweka mashine ya kuskani hapa kwamba unapita alafu inatuandikia unachokiwaza, na uhakika 90% 10 namwachia Mungu. Hakuna kichwa ambacho kitapita hapa. Ajenda tu ya kwanza niseme hivi, huduma kukua, nipate fedha support huduma. Hakuna. Na uhakika 100%. Kila kipita hapa, mume wangu atulie kwenye ndoa. Hii ndio skana. Haya, dada apita wa kwanza yuko hapa. Anaanza tu hivi. Mu unaanza kuona mu. Akisogea mume ndio kitu. Akilala akiamka mume, akilala akiamka mume, akitembea mume yeye Bwana, akipiga magoti ataomba mengine, lakini Mungu akiangalia ndani ya moyo wake mume. Unajua unaweza ukazuka mbele za Mungu, unapiga magoti, Bwana kazi yako. Mungu anasema wewe moyoni naona mume. Moyoni naona biashara. Unajifanya Mungu inua kazi yako, lakini nikiangalia kabisa moyoni dhamira yako ya dhati, ombi lako namba 1, biashara. Sio utadanganya Mungu. Kwetu kudanganya, jitie moyo. Bwana, inua kazi yako, imarishe Bwana. Tunamleta mtumishi wa Mungu, Nabii Dennis, muinue Bwana, mfanye awe imara, ajulikane kimataifa. Mungu anasema yes, ombi zuri. Tuangalie moyoni sasa. Unachokiomba unamaanisha ajenda yangu kwako ni ipi? Mapenzi yako ni yapi? Mungu anaangalia. Akisoma anaona, Mungu, naomba baba mtoto Tumia za matumizi ndio kubwa hilo moyoni. Mungu, naomba baba mtoto anjengee hata kajumba. Mwingine, Mungu Baba, mume wangu baki na mimi tu, asione wengine, awe kipofu kwa wengine. Ndio ajenda. Lakini maombi yake hapa, Bwana, huduma yako, huduma yako. Kwenye mic speaker huko ukisikiliza, Bwana huduma yako iweze kwenda mbele. Safi, safi. Twende moyoni ambapo mimi sioni wala mwingine haoni. Mungu anaona, akiangalia anaona baba. Hey, huu mwaka hautaisha, usiponipa mume nitakuacha tu baba, nitakuacha. Nitakuacha. Kuna mwingine anamwambia Mungu, usiponipa mume huu mwaka mimi nakuchiti. Hivi unamchiti Mungu? Unamchiti Mungu eti baba, nimeomba mume kwa muda mrefu hujanipa. Na nahitaji, kuna rafiki yangu mmoja amepakata katoto kake na hata hajaokoka, lakini ameolewa. Mimi nimeolewa, umeshindwa kunipa mume. Mioyoni mwetu tunamaanisha tunachokiomba ni maombi sawa, lakini ninachotamka hapa na ndicho ambacho tunamaanisha huko ndani. Imani ni kuwa na nini? Na hakika. Kwa nini mimi nafanikiwa kwenye vitu vya kimungu? Ninachokitamka hapa na ndicho ninachomaanisha.